Ati welcome back to my YouTube channel. Pale YouTube mnanipata kama OKELLO CHRIS OPAQUE. Na bado TikTok ni same. Pale YouTube, pale Facebook unapata kama OKELLO CHRIS. Yeah. So like nilikuwa nataka niwapigie ka story fulani man. It is 2026 na tunaingia with new things. So naona vitu za past man, vitu za past tuziondoe kwa kichwa man. So like nilikuwa nataka niwashow hivi. Kuna time fulani hapo hivyo. Unajua tu kama kawaida tu wanaume venye hukuwa. Uko desperate, maybe umekuwa na dem amekupiga heartbreak. So unapataka maybe ndio utafute like ufeel fiti, lazima unajaribu kutafuta vitu maybe za ku keep busy. Kama mnaweza amua kuwork, wengine wanaenda ku gym, vitu kaa hizo. So mimi nilikuwa tu kejani hivi nikaona press fulani. Hiyo time sikuwa najua about dating sites. Nikaingia hapo hivyo dating site, nikapatana na hapo kwa dating site ya Tinder. Kwa wenye wamekatumia hako wanajuanga like ni kumatch. So mimi nikamatch na mtu alikuwa like a distance of like 2 kilometers from penye mimi nilikuwa nakaa. So huyo dem alikuwa mali safi man. Alikuwa tu dem tu mfiti. Mfua. Sasa mimi nikafanya hivi, nikamDM, akaniambia ni fit tunaweza tukameet. So mimi nikaenda kwake. Juu sasa unajua hiyo time pia mimi nilikuanga hizo situation za sitaki maybe dem akam hivyo kwanza juu hata simjui. So ikabidi mimi nataka ni meet kwanza ndio nikishamjua nijue kama tunaweza make. So mimi nilikuwa natafuta dem mwenye nitadate. Sasa mimi nikameet tu dem, akaniambia yeye ako single sijui nini. Haya tukitext aliniambia ako single. Tukatext text, so nikaenda nikamvisit. Kumvisit akaanza kuni like ananifunza about online business fulani hapo hivyo, how to make money. Mimi si nikaanza tu kujifunza jifunza hapo hivyo venye nitakuwa na like napata hizo madoo. So wakati ananifunza nikaishia hizo hiyo that day nikaenda jioni and then nikachill kwangu. So nikaona huyu dem maybe tunaweza tukawork na yeye. Okay, nikimuona alikuwa anakaa ni mbigi but na feel she's mature. Tena amenifunza akaniambia like tunaweza tukaamua tuanze like story na hiyo kutafuta do. Naona sasa ni dem fiti. Nikasema it's okay. Sasa tukakaa like one week, nika agree maybe I will date that lady. So siku fulani nimeingia kwake. Eh bana. Sasa tukiwa tumechill hapo hivyo tukacuddle kidogo, akaniambia aje, wacha kwanza tufanye hiyo job. Juu alikuwa ananifunza, kwanza ni train kidogo and then vitu zingine zitajipa. Sasa mimi nikafeel sasa ndio si ni sawa, si dem ameagree hivyo. Kidogo kidogo akapigiwa simu. Alafu mwenye anampigia simu akamwambia aje, ati nataka nipitie kwa nyumba, na ni mwanaume, ati nataka nipitie kwa nyumba, ati sijui nipikie uji. Ai, we. Kumbe sijawaambia bana, kumbe huyu dem bana, kumbe ameolewa man. Na mimi sikuwa najua. Sasa mimi akaniambiaje? Sasa akaniambia huyo ni sasa unajua juu sasa ilimhit hiyo nini? Hiyo conversation yenye alipiga na huyo bwana wake, plus mimi nilikuwa hapo nikisikia, so ilimhit. So akaniambia ukweli, akaniambia by the way mimi ulikuwa umenibamba but mimi nakuanga na bwana. So mimi nikaona juu unajua mwanaume ni mwanaume, nikaona si basi mimi nikishapata kilicho ni changu nitapotea. So dem akaniambia aje, juu huyo jamaa venye alikuwa amemcall alikuwa amemwambianga like hiyo uji nitapita nikunywe kitu kama saa 11, na that time ilikuwa kitu kama saa 7. So nikaona juu jamaa amesema atakuja saa 11, anaweza kaa pata kitu kama saa 8 nichomoke. Juu ni kuna first day nilikam na nilitake long na sikuona kama ni big deal. Asi mimi nikachill. As juu tulikuwa na hiyo conversation, ilikuwa like conversation ya like 30 minutes, lazima ningekuwa nikimjua aniambie like mbona alidanganya, unaona? So tukiwa naye hapo hivyo kwa nyumba, bana, kidogo kidogo hata tukumaliza 1 hour tukabishwa. Wallahi nilishtuliwa man. Uski niliulizango na huyo mzee, how did you find yourself inside this house? We man, sikuwa na cha kujibu. Lakini the advantage ilikuwa ni ile like alinipatanga huo dem akinifunza hizo vitu, like tulikuwa tushamaliza hiyo nini like hiyo quarrel yenye tulikuwa nayo. So tumeagree sasa ni tunaketi chini tunaanza kuandika hizo ma strategies za hizo ma biz. So tulikuwa tunaandika hivi.
So huyu jamaa amekuja hapo bana, amenishtua man. We. Walai bro, usiai tamani bana kupata kwa nyumba ya yenye hulipi rent. Walai, this is 2026. Mwanaume bana, kama hulipi rent ama like hata dem yako hujui chenye ufanye, manzee, usijaribu kulala kwa nyumba ya msichana. Like ilikuwa too tough man. Huyu jamaa aliniingia bana, nilikuwa natetemeka mpaka akashangaa. Unajua like mimi nakuanga ule msee wa kuwa natetemeka tetemeka. So like nilitetemeka bana. Hata sasa naweza nikashika kitu hivi but bado natetemeka. So like hiyo kitu ilishtua. Ah, mimi nikaona sasa huyo jamaa akaanza kuniuliza uliza maswali ati "What's your name, nini nini." Ikaenda hiyo conversation juu one thing unajua advantage yule dem pia alikuwa ni dem mjanja. Akapiga punchline akamwambia huu ni boys fulani alini DM, nilikuwa nimepost mahali, akani DM akaniambia nimfunze hii kitu. That's why alini visit juu alikuwa around. So unaona pia huyu jamaa akacool kidogo. So kumbe hii biz pia huyo jamaa nilikuwa amefunza huyo dem. So unaona, so ilikuwa like ni simple juu pia alikuwa amefunza dem yake naye dem yake alikuwa anataka kunifunza. Sasa huyo dem bana tukaendelea, huyo jamaa pia akaanza kuniambia ati hey, hii business ukitaka kufanya hivi unafaa ufanye. Wallahi nakwambia mimi akili ilikuwa hapo. Nakwambia nilikuwa nafikiria tu venye nitatoka tu kwa hii nyumba bana nipotee. Eh manze. Huyo jamaa saa pia akaanza kunifanyia ati hey, we're supposed to be doing like this this like this what? Wallahi nakwambia watu wangu mimi nilipotea wakati tu huyo jamaa, unajua huyo jamaa at that time akapigia kauji, tukakunywa kauji. Alafu nikamwambia unajua advantage sasa huyo dem akamake hiyo nini ikakuwa short, tukamalizia malizia hapo hivyo. And then kumalizia akakuja akaniambia, mimi nikamwambia bana natoka place fulani na fulani, nikamdanganya, kisha nikatoka nikaenda nikapanda tuktuk manze nikapotea. Wallahi since that time manze mimi nasema hii 2026 man usiende bana, usijaribu man. Chapa strategy bana, tumia strategy. Kutafuta hivi vitu bana, unatumia strategy, usikuwe mjinga man. So for today na end hiyo. Next time tuwapatia ingine manze. Stay tuned man, na muni subscribe hapo. Na God atawabless. Thank you. Nawapenda.